Kwa kwanza nitumie nafasi hii kuwashukuru sana makarani ambao wameanza zoezi lao vizuri toka juzi na leo wameanza zoezi lao vizuri toka saa 12 asubuhi tayari wameshaanza hilo zoezi la kuhesabu watu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwanza kuwaomba wananchi wa wilaya Mpanda. Dodoso hili la Sensa lina maswali ya muhimu sana ambayo yataisaidia serikali kwenye mipango yake. Niwaombe watoe taarifa sahihi kama ambazo wataulizwa na makarani wetu, na hizo taarifa ni siri. Hakuna atakayetoa taarifa zao hadharani. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wa wilaya Mpanda kutoa taarifa sahihi, na taarifa hizi zitamwezesha Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anapopanga mipango ya maendeleo katika wilaya yetu ya Mpanda, atajua ni vipaumbele gani ambavyo ataviweka katika wilaya yetu ya Mpanda. Kwa rai yangu ni hiyo, lakini pia kwa makarani kuendelea kuwasihi, kuendelea kutumia lugha nzuri ambazo wananchi wetu watakuwa tayari kwa ajili ya kutoa ushirikiano. Hatujapata changamoto hiyo. Makarani ambao walionyesha utovu wa nidhamu walianza kuchukuliwa hatua mapema kabisa wakati wako kwenye mafunzo. Kwa hiyo sisi hatuna karani ambaye alishamaliza mafunzo alafu ana matatizo. Kwa wilaya Mpanda hilo hatuna. Waliokuwa na changamoto zao waliweza kurekebishwa toka wakiwa kwenye mafunzo. Na wale walioshindikana basi waliondolewa. Alikuwepo mmoja ambaye alikuwa na changamoto kubwa ambaye naye aliwekwa pembeni kipindi cha mafunzo.
Nafikiri serikali inataka kujua mambo mengi zaidi. Kwa hiyo niendelee kuwasisitiza wananchi wa manispaa ya Mpanda, mkoa wa Katavi na Tanzania kwa ujumla kwamba tushiriki vizuri zoezi hili, na tunaamini zoezi hili litasaidia sana nchi kujua takwimu za baadhi ya mambo mbalimbali na kuona namna gani serikali iweze kutuhudumia sisi wananchi. Yako maswali ya maji, namna tunavyopata huduma za maji, maji tunayapata kwenye maeneo gani, ambayo ni maswali ambayo unaona kabisa kwamba yanalenga kujua ukubwa wa tatizo au ukubwa wa mafanikio, kama tumefanikiwa kwa kiasi gani, lakini kama tuna changamoto basi iko kwa kiasi gani. Kwa hiyo niendelee kusisitiza kwa watendaji wa mitaa, wenye viti wa mitaa kuwapa ushirikiano wale makalani wa Sensa ili waweze kufanya ili zoezi liende kwa uzuri zaidi. Lakini tunaamini kwamba watendaji wamejipanga vizuri, makalani wako vizuri, na kwa swala la usiri limepewa kipaumbele sana, kwa sababu mimi nilipokuja kuhesabiwa kwenye kaya yangu, mwenyekiti wa mtaa alikuja na karani, lakini alivyomfikisha na kumtambulisha, na anajitambulisha vizuri, wana vitambulisho. Kwa hiyo kwa maana ya kuondoa ule udanganyifu nadhani ni 100%. Lakini baada ya karani kufika, kuna baadhi ya mambo ilikuwa sasa ni yule mwenyekiti wa mtaa wangu kuondoka na mimi nikabaki na karani. Lakini kuna baadhi ya wategemezi kwenye kaya yangu nao mimi ilibidi niwapishe ili wahojiwe nao baadhi ya mambo ambayo sasa ilikuwa ni wao na karani ambayo mimi sikuyafahamu. Na kuna baadhi ya mambo ambayo mimi nimehojiwa wanakaya wangu hawakuyafahamu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni zoezi limejikita kwenye usiri mkubwa, na tunaamini kwamba taarifa zote ambazo zitakusanywa zitabaki kwa siri na zitabaki kwa faida ya nchi.
Zoezi la Sensa limeanza tangu juzi tarehe 21 na tulianza na dodoso la jamii. Kwa kweli ushiriki wa wananchi ni mzuri, wanashiriki vizuri. Lakini katika leo dodoso la Sensa tumeanza kwa mkuu wa wilaya. Ushirikiano uko vizuri na tunaomba tuendelee kupewa ushirikiano ili tuweze kumaliza zoezi vizuri.